Ulichagua Rayvanny sio wasanii wengine wa Wasafi?
Wewe umeuliza kuhusu Rayvanny sana wewe. Napenda Rayvanny. Of course Rayvanny is my good friend sana sana. And much respect to him. We have a good relationship. Is family friend to my family. When he is in Kenya, we host him. When we were in Tanzania, tulikuwa, we were his guest. And it's about brother.
Na cause tuliona mliandamana na Diana kule, tutarajie kumuona kwa video pia?
Ah, msitarajie.
Labda
There's something I'm doing in the album that is special for Diana, so just keep it there. Yeah.
tunasikia sana Watanzania pia, lakini pia wana Wakenya wana complain sana, wanasema kwamba Watanzania wakiachia nyimbo kama album wanashirikisha Watanzania peke yake, wa Nigeria na nchi zingine zile.
Yeah.
Kwa mfano Harmonize aliachia album juzi, haikuwa na Mkenya hata mmoja. Diamond pia amewahi kuachia, haikuwahi kuwa na Mkenya hata mmoja. Lakini sisi wa Kenya wakati tunaachia manyimbo ma album tutakuwa tunashirikisha. Otile Brown tumemuona ameshirikisha Jux na wengineo. Wewe unahisi ni kwa nini inakuwa hivyo? Kwani Tanzania wanatudharau au inakuwaje? Kwa nini inafanya hivyo?
Hey, kwanza, let me tell you, man, and I wish to speak on behalf of my friends who are doing good, you understand, in the industry. Right now, the work that we are putting in, man, huwezi tudharau, utatudharau aje?
True.
Utadharau Bahati aje wewe?
Haiwezi.
Wewe bana, you don't, huwezi dharau number one. Let me tell you guys, it's just upon us. I don't think ati kuna mtu anatudharau ama nini, but it's just when we support our own.
Yeah.
Like right now, me, I am so, by then nime naitwaje, you have really surprised me. Unajua vile ulinitext say ati tunataka kureceive airport, I was like, hata tukifika hapa Diana ananiuliza kwani kina nani hao? You understand, much nini to Kenyan media,
Yeah. It has never happened before.
I want to clap for you, for that.
Thank you.
Let me tell you guys, sababu hata wakati tulishuka Tanzania, Rayvanny said it in one of his interviews that Kenyan media needs to embrace the same. And I'm so happy, man.
Yeah.
I'm so happy. I feel so proud. Like 80% of you guys sijawa meet, siwajui, and I only see you online. But I'm so much humbled. I think that's the way. That's the way. When you support us, the outside will just take us.
True, true, true.
Wow.
Sitawadanganya.
Wow.
The way Kenyans have supported me for the first time, I'll not lie, for the first time, mi nimekuwa popular in Tanzania, but for the first time in Tanzania tulikuwa tunaitishwa selfies everywhere in the street. Sababu ni ile nchi niko free, naingia sijui nataka kula vitu mtaani, naitishwa selfies. Zanzibar, hata wase wa health walikuwa wanatusaidia. We did our COVID test like yesterday. It takes like 72 hours kutoka, because nilikuwa na emergency narudi leo, wametusaidia, you understand? Wana feel, huyu Bahati tunamjua, huyu nini nini. Of course wanaongea huyu Bahati mwenye alitoka gospel nini, but wametujua, you understand? And it's all because of your support and the people at home. So again, asante sana.
Wow.
Get up, swali.
Na.
Swali.